Kununua nyumba hapa Marekani kwa njia ya mkopo huzua maswali mengi, huku imekadiriwa kwamba kulipa ili deni ni takriban ya miaka 30. Sasa watu huwa wanajiuliza kwamba mimi leo nina miaka zaidi ya 30, ninunue nyumba ambayo nitailipia ndani ya miaka 30, nitazeeka na bado sijamaliza deni la hilo nyumba. Lakini mimi nikupe ushauri katika vitu vya msingi vya muhimu ambavyo unabidi uvikopee pesa. Kitu namba 1 ni nyumba ambayo utaiita ni nyumbani kwako, ni nyumba ambayo utakimbia masuala ya upangaji ya kufukuzwa mara kwa mara, ni sehemu ambayo utakayohisi upo free na unaweza ukafanya chochote kile ukiwa nyumbani kwako. Mimi sioni umuhimu wa wewe kuogopa kwa sababu ya mambo haya ambayo nitakwambia. Nyumba ya kukopa hapa Marekani ni nyumba ngumu, ni nyumba ambayo imepimwa, ni nyumba ambayo imehakikishwa na wale ambao watakaokupa pesa za kununua hiyo nyumba kwa njia hiyo ya mkopo. Wanakujaga na watu wao, wanapima, wanahakikisha hiyo nyumba ina ugumu na hiyo nyumba inaweza ikakaa kwa huo muda bado ipo nzima, ili wewe ukizi hivyo vigezo ambavyo wameandika hapo vya kulipa nyumba hiyo. Lakini sio lazima uilipe hii nyumba ndani ya hiyo miaka ambayo nimetaja hapo, miaka 30. Una ujanja ambao unaweza ukaufanya ili ulipe hii nyumba ndani ya muda mfupi sana, ikiwa ukifata mambo haya. Kiuhalisia, ukishanunua nyumba na bei yake wakakupa pale kama ni 150, 170, wanakukadiria kiwango ambacho utakuwa nalipa kwa mwezi. Sasa ili ufanye huu urefu wa hili deni uwe mdogo sana, fatana na hivyo ambavyo wamekwambia, kila mwezi uwe natoa hizo hela ambazo umeambiwa. Alafu baadaye sasa uwe unafanya ukipata 5,000 kwa mwaka, ukipata 20,000, 25,000, unaenda kuwapa hizo pesa kwa kupunguza hilo deni bila kutikisa kitu chochote kwa haya mambo ambayo wamepanga na hizi pesa ambazo wamekupangia uwe unalipia kwa mwezi. Maana wanafanyaga hivi, ukipunguza deni kwa 20% na wanapunguza pesa za wewe kulipa kwa mwezi 20%, ingawa wewe hautowaambia kitu chochote. Lakini kitu ambacho mimi nataka nikwambie uzingatie, nyumba ya kupanga huwa inaisha mapema kwa hizo mbinu za kusema ukipata fedha tofauti na huu mfumo ambao watakupa kulipa kwa mwezi, bili hivi, maji utakuwa unalipa hivi, kwa maana maji haiungani na hivi vitu vingine. Ile bei ya nyumba ile ndio huwa wanaangalia. Kama umekuambia kwamba utakuwa unalipa 1,500, hivyo kila mwezi hakikisha umewapa 1,500, lakini kusanya hela huku vichochoroni au huku nje ya hiyo hesabu ambayo wamekupa hapa. Baada ya muda wa miezi fulani au baada ya mwaka, unaenda kuwapa kiasi cha fedha ambacho utawaambia hichi kikae kama kupunguza nyumba, lakini mikataba ile ambayo tumeandika na masuala yale ya kulipa kwa mwezi yabaki pale pale. Maana watajaribu kupunguza ili waendane na ile miaka 30, lakini wewe ukiwaambia msifanye hivyo, ile miaka itakuwa inapungua kwa spidi sana. Kwa mfano, una deni ambalo umechukua la 150, umewapa 50, alafu wewe umebaki na deni la 100. Kila mwaka unakuwa unalipa 1,000 1,000. Hizo pesa huwa zinapungua kidogo kidogo, kwa maana kuna makato mengi ambayo yanatembeaga hapo. Lakini wewe chukua mfumo wa kuwa nafanya, unachukua dala 20,000 ukipata kwa mwaka unaenda kuwapa. Maana ukiwapa dala 20,000, deni yako moja kwa moja inashuka kuwa dala 80 au dala 60 na vitu. Kwa ile ndogo ambayo inayoshukaga pale, inaweza ikashuka 1,000 kwa mwaka, inaweza ikashuka 500 kutokana na makato ambayo yanayowekwaga hapo kwenye hizo nyumba za kukopa. Kwa hiyo uwe makini sana wewe ambaye unaenda kununua nyumba ya kukopa, na nia yako iwe ya kupunguza hii deni kwa spidi, kwa kufuatilia kile ambacho wamekiandika pale na kuhakikisha unatafuta zingine pesa pembeni ili uwe unawapa chini chini. Tuseme kwa mfano unaenda kukopa nyumba na ukajipiga piga, ukatafuta hela wewe na familia yako, mkapata hicho kiasi cha hiyo deni ambayo imebaki. Mnaweza mkaenda pale mkawaambia sisi hatuna muda wa kusubiri, tutawapeni hela zenu zote, na hivyo tufunge mikataba ambayo inayosema kwamba hii nyumba siyo ya deni tena.
Sasa ukikataa kununua nyumba kwa mfumo wa bei au kwa huo mfumo wa kulipa ndani ya miaka 30, sidhani kama hiyo ni idea nzuri kabisa, kwa maana kuna nyumba zingine unaweza kununua kashi ambazo ni mbovu, inabidi utengenezeshe, matatizo yanakuwa ni mengi, lakini kila nyumba ina matatizo na kila mtu ana kila ambacho anachotaka, na watu wengi huchukua nyumba za mkopo kutokana na kipato ambacho walichonacho kwa sasa hivi. Kama una 30,000 za dola za Kimarekani, ni vizuri ukaenda kuchukua nyumba ya mkopo kuliko kuchukua nyumba ya kashi, maana ukichukua nyumba ya kashi kwa hii pesa ulio nayo hapa dola 30,000 za hapa Marekani, itakupa nyumba mbovu, nyumba ambayo imeharibika, nyumba ambayo itakusumbua miaka yako yote. Kwa hiyo sio idea nzuri ukawa na hela ndogo alafu kaenda kununua nyumba cash. Ukiwa na dola 50,000 au 70,000, 50,000 kushusha, hapo inabidi uchukue nyumba ya mkopo, kwa maana utapata nyumba ngumu na nyumba ambayo inastahimili hali ya hewa hapa Marekani. Ukinunua nyumba eti kwa sababu ya pesa ni ndogo, utapata nyumba mbovu inayoingiza baridi, vyuma vimeharibika, ni nyumba ya zamani, nyumba apakaliki, hivyo itakubidi wewe uende tena upange, na ulikuwa ushanunua nyumba, umetoa hela nyingi sana. Kuna nyumba zingine ukiziingiza tena sokoni eti uziuze inakuwa ni ngumu, lakini nyumba ya mkopo huwa ni nyumba ngumu, wanahakikisha kama ni nzuri, benki wanaleta watu wao wanakuja kuipima, na hivyo ukishindwa kulipa kwa makadirio yale ambayo wamekupa, wana uwezo wa kuingiza sokoni tena na wakarudisha pesa zao. Wanaangaliaga eneo, nyumba imejengwa lini na imefanyiwa marekebisho lini na ile history ya ile nyumba. Kwa hiyo wanakusaidia wewe kupata kitu kigumu, tofauti na vile unavyoenda kununua nyumba ya kashi. Yule mwenye ile nyumba ana uhitaji wa fedha na kuambia mambo juu juu, unapima kama ipo vizuri kwa muda mchache, baadaye hiyo nyumba inakusumbua, inaanza kuharibika, hichi kimeanguka, hichi kimefanya hivi, maji yameanza kutoka juu, yameanza kuja sebuleni, mambo yakawa ni mengi sana, ukaona umeharibu pesa zako kwa pesa ambazo ungeweka kwenye mfumo wa mkopo na ukapata nafasi na njia ya kupata nyumba hiyo kwa kulipa kwa spidi ambayo nilikuambia kwamba uwe natoa hela kwa mwaka kiasi fulani kama 20,000, 30,000, ukipata zozote zile ambazo utakazokuwa unapata weka pembeni, nenda ukawaambie hii napunguza na huo mfumo ambao mlinipa ubaki pale pale, hivyo pesa zako zitakuwa zinapungua bila shida yoyote, na kusahau kwamba hiyo nyumba ilikuwa ya mkopo, na hiyo miaka ambayo wamekadiria ikawa hata ni miaka 5, hata ni miaka 6, haiwezi kachukua huo urefu kama wewe una nia ya kumaliza hiyo deni kwa haraka. Hii ni Kubwa Production, usisahau kusubscribe chaneli hii ili elimu kama hizi za kukufafanulia yale ambayo ni ya muhimu hapa Marekani ikufikie popote pale unapokaa state, kama ni Afrika. Nafikiri kuna vitu ambavyo utakuwa umejifunza.